Yes, karibu mtazamaji wa Clan TV Online ili tuweze kujuzana mambo mbalimbali kila siku na kila wakati kama ilivyo ada. Leo tuangazie katika siasa kidogo. Tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2019 pale Kibaha vijijini mkoani Pwani kulifanyika uchaguzi mdogo wa kujaza nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya wilaya, nafasi iliyokuwa wazi baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho ndugu Murtala Mohammed Mkumba kufariki dunia. Wanachama wa CCM walijitokeza kwa wingi sana katika ukumbi wa Rodigan JKT Ruvu ambapo ndipo uchaguzi huo ulipofanyika, na walionekana kuwa watulivu sana wakisubiri uchaguzi ufanyike. Katika uchaguzi huo majina matatu yaliingia katika kinyang'anyiro hicho. Majina ambayo yalioingia katika kinyang'anyiro hicho ni Amina Ali Kobo, Hamidu Rajabu Shebuge pamoja na Lemi Joel Ludovic, ambapo ndugu Lemi Joel Ludovic aliibuka kuwa mshindi wa nafasi hiyo ya mwenyekiti wa CCM Kibaha vijijini. Kabla ya kipenga cha uchaguzi huo kulia, mneki au mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kutokea mkoa wa Pwani ndugu Haji Abu Juma alipata nafasi ya kutoa neno juu ya uchaguzi huo pamoja na kuongea na wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliofika katika ukumbi huo wa Rodigan.
Awali ya yote, na mimi kwanza nichukue nafasi hii niwashukuru kwanza wale wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Najua nitapata nafasi ya kuja kuimarisha chama chetu na kujadili kero mbalimbali ambazo zinahusiana kwenye jamii na kwenye chama. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, naamini kuna viongozi wetu wa matawi hapa, lakini nyinyi ndio mmesababisha viongozi wa kata kupatikana. Kwa hiyo kwa ujumla wenu wote niwashukuru sana tena sana, na nataka niwaahidi kwamba sitoangusha kwenye nafasi hii. Aidha, nimeambiwa nitoe salamu tu za mkoa, japo sijaandaliwa kwenye hilo. Mimi nimekuja kama mwana Kibaha vijijini kupiga kura yangu niondoke. Sasa nimechomekewa hapa jambo niseme. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hichi, niseme tu kwamba tuko hapa si kwa sababu ya furaha au na vitu vingine. Tuko hapa kwa ajili ya uchaguzi, kutafuta mwenyekiti wetu ambaye ataweza kukizi matarajio yetu ya Kibaha vijijini, na naamini nyinyi wazoefu sana kwenye hilo kutafuta mwenyekiti. Basi na mimi nawatakia uchaguzi mwema wenye matarajio chanya. Juzi nilikuwa naangalia internet, Facebook, kuna neno nikakutana nayo linasema kozi apewi wana wa kuku. Sasa nikana jaribu kutafuta ile neno kozi ni nini, nikaambiwa kozi anafanana na mwewe. Kwa hiyo mwewe hafai kufanya nini? Kupewa vifaranga. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Lakini pia mbunge wa viti maalum kutokea mkoa wa Pwani Mheshimiwa Hawa Mchafu alikuwepo, naye alipata nafasi ya kutoa neno lake kuelekea uchaguzi huo.
Pwani oye! Kibaha oye! Ninawatakia kila laheri katika hatua hii ya kwenda kumtafuta mwenyekiti wa wilaya yetu. Mwenyezi Mungu awatangulie, niwatakie uchaguzi mwema.
Msimamizi mkuu wa uchaguzi huo ndugu Aglam Hussein Shabani Kifu, ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kibiti mkoani Pwani, akapata nafasi ya kutangaza matokeo ya uchaguzi huo.
Naomba nimtangaze Nimtaje ndugu Lemi Joel Ludovic ambaye amepata kura 265 na kwa hiyo kuibuka mshindi.
Baadaye mbunge wa Kibaha vijijini Mheshimiwa Hamuud Abuu Jumaa alipata wasaa wa kuongea na wanachama wa Chama cha Mapinduzi Kibaha vijijini pamoja na wagombea waliopita katika mchakato huo wa uchaguzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wetu mpya wa wilaya ya Kibaha vijijini, ndugu zetu wasimamizi wote wawili, Mheshimiwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Mneki, mjumbe wa kamati ya siasa na Halmashauri Kuu ya mkoa, ndugu yangu Kulwa Daudi, ndugu yetu mjumbe wa kamati ya siasa ya Mafia na vile vile ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, mwenyekiti wa UWT, mjumbe wa kamati ya siasa, viongozi wote meza kuu, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa wilaya ya Kibaha vijijini, nimepewa nafasi niseme mambo machache. Kabla sijasema, nichukue fursa hii ya kipekee kuishukuru meza kuu, lakini katibu kwa kunipa nafasi ili niseme mambo machache. Wakati huo anafikiria kunipa nafasi na mimi kwa nafikiria ningepewa nafasi niseme nini, nilikuwa napata tabu sana kitu gani cha kusema.
Sisi tumezoea kwenda kutafuta kero zetu za wananchi huko, utekelezaji wa ilani, mikutano hii ya chama hii sio ya kwetu. Lakini nitajaribu kusema mambo mawili machache. Na ni kuahidi tu kwamba tutakupa ushirikiano wa kutosha. Tutakupa ushirikiano kama mbunge wa jimbo, na kwa niaba ya mbunge mwenzangu wa jimbo wa viti maalumu tutashirikiana kuhakikisha kwamba sisi kama wabunge tunashirikiana kukupa ushirikiano wa kutosha ili tuone wilaya yetu inakwenda vizuri. Sio na wasiwasi, sisi tupo. Katibu mpya umekuja kipindi ambacho na msukosuko kama hivi, lakini Mungu amejalia tumeenda vizuri, uchaguzi umekwenda vizuri. Tutakupa ushirikiano ili wilaya yetu iweze kwenda vizuri. Ndugu zangu wagombea, mmebahatika, kwa bahati mbaya kura zikutosha, na ndugu yangu Shebuge amesema vizuri kwamba kura hizi 130 na kitu nyingi, si kura chache. Hii ndio Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu huo. Watu wanatumia demokrasia yao, wametumia demokrasia. Hata hizi kura hizi si chache, lazima tuziheshimu kwamba watu bado wana mapenzi makubwa sana na wewe, mapenzi makubwa sana. Sasa ni kuangalia tu jinsi gani tukaenda nazo vizuri ili tuone huko mbele inakuwaje. Lakini tunaamini kwamba kiongozi ulikuwepo, katibu wa uchumi wa wilaya hii, umejaribu, Mungu hajataka, lakini kila kitu amini Mwenyezi Mungu akitaka kitakuwa. Mungu akutaka tu. Sisi tunasema kiumbe wa kwanza ile umbo la Mwenyezi Mungu na kiumbe wa mwisho wote waungane. Jambo kama Mungu alitaki halitokuwa. Sisi wote tungeungana tunakutaka humu, lakini Mungu kama hataki huwezi kuwa kiongozi. Lakini kila kitu kwa wakati wake. Wako kuna mtu mmoja anaitwa Shibuda. Yeye alikuwa ni mgombea, sifa yake kuanguka tu. Kila kigombea anaanguka, kila kigombea anaanguka, kila kigombea anaanguka. Lakini baadaye akakata tamaa, akanagombea tu. Baadaye akashinda. Akaendelea akawa mbunge, akaendelea, akaendelea namna hiyo. Kwa hiyo tusikate tamaa. Angalau ushapata mtaji. Unakwenda. Nafasi ziko nyingi. Bahati mbaya sana mimi nakuwa na wasiwasi, nafasi yenyewe nyingi, lakini mbele kuna ubunge. Sasa sijui mzee unajipanga kuja huku, sijui itakuwaje haya. Lakini maana nasikia tuna nafasi ziko nyingi, alafu na huu mtaji sasa mimi napata hofu na kiangalia hizi sura hizi. Basi mimi nadhani kwamba tuko pamoja, tutashirikiana. Karibu sana. Na mimi napenda kitu kimoja ambacho tujifunze Kibaha Vijijini, tujirekebishe. Tukishamaliza uchaguzi, si tuache mambo ya uchaguzi hapa, wote tuwe wamoja. Shebuge ndugu yetu, mwenzetu, Amina Kobo mwenzetu, hakuna mtu aliyetoka nje ya Chama cha Mapinduzi.
Mwisho kabisa, mwenyekiti mteule wa CCM wilaya ya Kibaha Vijijini ndugu Lemi Joel Ludovick naye alipata nafasi ya kutoa neno lake baada ya kushinda kiti hicho.
Wote watu wako. Na mimi sina mwenyekiti, sikuwa na mwenyekiti. Nimesema mwenyekiti mtakaomleta nyinyi mletee mie ndio nitafanya naye kazi. Uongo kweli? Leo mmemleta hamjamleta? Kuna sababu ya kutokufanya naye kazi? Nitafanya naye kazi mpaka 2022. Ukinuna shauri yako. CCM oye. Mwenyekiti.
Hakuna mtu ambaye angeweza kusimama mwenyewe akasema mimi nakuwa hivi bila kupitia mgongo wa chama. Chama kimeshinda, tumetafuta kiongozi, tumempata aweze kutuongoza salama. Nami nitafanya hivyo. Ndugu zangu, katibu amesema maneno mengi kwamba tuvunje makundi. Mimi napata shida kidogo kwa sababu hapa hakuna makundi. Kibaha Vijijini haina makundi. Kuna wanasiasa mmoja mmoja wanaowagawa viongozi wetu. Sasa kama hatutakuwa makini kudili na wanasiasa hawa, wataendelea kutuchafua kila siku. Mimi siko tayari, si mwenyekiti wa aina hiyo. Ninatambua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kama katibu alivyosema.
Na dhumuni kubwa la chama chochote cha siasa ni kushika dola. Sisi dola tunaitaka. Dola tunaitaka kwa namna yoyote iwayo. Kwa hiyo hatuko tayari kuona mwana CCM mwenzetu anakwenda kinyume na taratibu zetu za chama akatupotezea kitongoji, akatupotezea kijiji. Hatuko tayari kuona mwaka huu. Popote alipo, vyovyote alivyo, tutamshughulikia, hatutakaa kimya.